Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Mungu akubariki popote unapotufuatilia katika mwendelezo wetu
May the Lord bless you everywhere you are that you're watching us. While we continue with our lesson of the sign of the end times
wa dalili za mwisho na ishara iliyotokea Dodoma
and the sign of the sun in Dodoma and the meaning to the nation and to the entire world.
na maana yake kwa taifa na kwa watu wa dunia hii. Hii ni sehemu yetu ya pili.
This is a second part.
Sasa tunataka kuangalia
So we want to look up on into the signs and its meaning.
ishara na maana yake. Ishara hii ya kipekee iliyotokea Dodoma,
Now, this unique sign witnessed in the Dodoma areas,
jua likazungukwa na weusi,
we saw darkness surrounding the sun,
jua na weusi ukazungukwa na upinde wa mvua.
and that darkness was also surrounded by a rainbow.
Jua na upinde wa mvua ulikuwa unang'aa sana kwa mwanga mkali.
So within that circuit, there is the rainbow which was shining very bright.
Tunataka kuangalia maana yake.
And we want to see what does it mean.
Karibu tuendelee kuangalia ishara hii ya kipekee iliyoshuhudiwa katika eneo la Dodoma.
Let's continue. So this unique sign witnessed in the Dodoma areas
Inatoa changamoto ya kisayansi ya anga
challenges celestial science
na ikithibitisha neno la Mungu.
and confirms the word of God.
Kwa mafundisho ya eschatology
According to the doctrine of eschatology,
linatuasa kuwa Mungu hutumia ishara zisizo za kawaida
God uses, it says that God uses unusual signs to give revelation before the major events.
kutoa ufunuo kabla ya tukio lenyewe kutukia. Amosi 3:7 anasema
As is written in Amos 3 verse 7, that God can do nothing
Mungu hawezi kufanya chochote kabla ya kuwaambia watakatifu wake manabii
without telling his holy people, the prophet, about that secret.
siri hiyo. Inawezekana kile kilichotokea kuna watu waliambiwa mapema,
Maybe for what has happened, there are people who were pre-told.
lakini mimi ninakuletea ujumbe wa ufahamu
But I bring this to get you with knowledge, knowledge which will interpret this according to the Bible
unaoleta maana halisi sawasawa na Biblia na kukupa mafundisho yatakayokupa ufahamu.
and to give you doctrines for knowledge.
Lazima kwanza tuanze kujifundisha nini maana ya fundisho la eschatology.
First of all, what's the meaning of the doctrine of eschatology?
Kifupi, eschatology
Very briefly, eschatology,
ni mafundisho maalum
this doctrine teaches about the end of the world,
yanayohusu mwisho wa dunia au mambo yatakayotokea
all things which will happen at the end of time.
mwisho wa dunia. Mafundisho haya yanachunguza yale yanayohusu hatima ya mwanadamu,
This doctrine examines all the concerns, the destiny of a man,
hatima ya ulimwengu
destiny of the world,
na ya ufalme wa Mungu.
and of the kingdom of God.
Eschatology ni fundisho lenye maswali makuu manne.
Eschatology is a doctrine of four main questions.
Fundisho la kwanza, mwisho wa dunia.
The first question, the end of the world.
Katika mwisho wa dunia
At the end of the world, we see the coming of Christ.
inafundisha ujio wa Kristo mara ya pili,
We see the second coming of Christ.
kunyakuliwa kwa kanisa
We see the rapture of the church and the end events.
na matukio ya mwisho. Lakini fundisho hili tena
And this very event and this very teaching, we see about judgment, the great judgment of God.
linafundisha kuhusu hukumu, hukumu kuu ya Mungu. Kama Mungu ni hakimu, basi anahukumu.
As God judges, so he also judges.
Lakini fundisho la eschatology
And the third one about the eschatology,
inafundisha hali ya mwanadamu
it teaches about the state of a man after death
baada ya kufa, kufufuka kwa wafu
and the resurrection of the dead and eternal life.
na maisha ya milele. Na fundisho la nne la eschatology linafundisha ufalme wa milele,
And the fourth teaching of eschatology, it teaches the eternal kingdom, about the new heaven and the new earth.
habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Kwa kifupi kabisa, eschatology ni somo la utimilifu wa mipango ya Mungu
Briefly, eschatology, it's the study of the fulfillment of God's plans and the destiny of all creation.
na hatima ya viumbe vyote. Sasa hili somo linapofundishwa,
So while I'm teaching this doctrine, there is an important call.
wito wake ni nini? Ni kutaka kutuonyesha nyakati tulizo nazo
It wants us to teach us that the time that we have now, it's the time of end, it's the end times.
ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo somo hili la eschatology
So this lesson,
linapaswa lichukuliwe uzito kwa kila mwanadamu
it's a profound subject to be taken seriously to every human, to bring understanding about every sign and event
ili kuleta ufahamu kwa matukio na ishara ambazo Mungu anazileta kwetu kwa upendo
that God is keep bringing us with love,
ili kutupa kuchukua tahadhari.
so as to highlight bringing new things to take action.
Ni muhimu sana mtumishi wa Mungu
And it's very important, a man of God, to follow these closely.
kufuatilia somo hili. Katika mtiririko wetu huu
So in our next sessions, every session that we do,
tunahitaji utufuatilie kwa kina.
we need you to follow us very closely.
Tunahitaji kutoa ulinganifu wa ishara iliyoonekana Dodoma
We want to do collaboration between the Dodoma sign
na tukiulinganisha na unabii mkuu wa Biblia.
and to see how the great prophecy of the world.
Ishara ya ajabu ambayo tuliishuhudia Dodoma,
The strange sign that we witness in Dodoma,
jua lenye mwanga mkali,
the sun with intense light,
giza na upinde wa mvua
darkness, and the rainbow,
uliozunguka jua na giza.
which has surrounded the light and the darkness.
Tunataka kujua kibibilia
And we want to see the connection spiritually.
na kiroho ina uhusiano gani moja kwa moja
How does it relate spiritually?
na inapatana vipi na unabii wa zamani wa Agano la Kale
And how does it connect with the ancient Old Testament prophecy,
ambao umethibitishwa na mitume katika Agano Jipya pia.
which was confirmed by the apostles in the New Testament?
Kwa hiyo ulinganifu huu wa sasa
So the collaboration between the prophecy,
tunataka tuanze kwa kulinganisha tukio la Dodoma
we want to see how it happened in the Dodoma,
pamoja na kitabu cha nabii Yoeli.
and the collaboration between the prophet Joel in this book.
Tuone namna gani unabii wa Yoeli
And we want to see how the prophecy of Joel, how was it being fulfilled?
ulivyotimilizwa. Katika kitabu cha unabii wa Yoeli sura ya 2 mstari wa 31
In the prophecy of Joel, chapter 2, verse 31,
unazungumzia matukio yatakayoambatana na siku ile kuu ya Bwana
it speaks of the event accompanying the great and awesome day of the Lord,
ambayo itakuwa kabla ya hukumu yake.
which will be before his judgment.
Kwa hiyo ishara ya Dodoma
So the Dodoma sign
inafungamana na unabii huu katika pande mbili.
correlates with the prophecy in two ways.
Upande wa kwanza, jua litageuzwa kuwa giza.
The first part, the sun shall turn into darkness.
Katika unabii wa Yoeli, mabadiliko haya ya jua
In Joel's prophecy, this change of the sun
tafsiri yake yanamaanisha hukumu.
signifies judgment.
Ishara ya Dodoma ambapo jua lilifunikwa na giza
So the Dodoma sign, the sun was covered by the darkness
na kuwa na mzunguko wa upinde wa mvua
and had the circular rainbow,
inaashiria mabadiliko ya kimuundo
signifies preliminary indicator of judgment about the sun.
katika hali ya jua. Haikuwa ishara ya kawaida.
It was not an ordinary sign.
Hii hali tunaweza tukaitafsiri
We can interpret this one
kama kiashirio cha awali
as a preliminary indicator
cha hukumu na mwisho wa mfumo wa sasa uliopo.
of judgment and the end of current system.
Kuna mfumo uliopo, Mungu anapotumia alama yake kuonesha kwenye eneo dogo tu la mkoa wa Dodoma,
There is a system which is current, and once God uses his own sign to show us, just using the entire Dodoma city only, according to prophecy of Joel, it gives prophecy about the God's judgment,
sawasawa na unabii wa Yoeli, unatabiri hukumu ya Mungu katika mfumo uliopo wa kimaisha
about the current system that is happening in our lives within a place.
katika eneo. Ni kama tahadhari
It's just like, just a warning
Mungu analeta kwa wanadamu.
that is God is bringing a caution to the world.
Na hali hii inafanana na mfano ufuatao.
And this sign is looking the same like this example.
Kabla ya tetemeko kuja mahali popote,
Before any great earthquake coming,
huwa kunatangulia matetemeko madogo madogo.
you'll see small tremor.
Haya yanatoa tahadhari kuonesha kuna tetemeko kubwa linakuja.
All this small tremor indicates the coming of the great earthquake.
Kwa hiyo eneo moja tu la Dodoma
So only small place in Dodoma having this very sign, we said,
kutokewa na alama hiyo, kuna ujumbe wa kimungu unakuja
there is heavenly message coming upon using these people of Dodoma, upon these people of this zone,
katika watu wa eneo hilo, katika watu wa ukanda huo, ili kujitafakari.
for we to think.
Mungu hawezi kufanya lolote
You know, God can do nothing
bila kuwajulisha watakatifu wake.
without telling his people.
Katika maisha yetu kuna kitu Mungu anatutambulisha.
In our lives, there is something God is revealing to us.
Kuna kitu Mungu anataka tukielewe.
There is something that God wants us to understand.
Kuna kitu Mungu anataka kila mmoja atafakari kwa kina.
There is something that God wants us to dive deeply.
Mungu anawapenda wanadamu.
And God loves the human.
Na Biblia inasema hapendi wanadamu waangamie.
And God never love us to perish.
Hichi kitu sio kitu cha kawaida.
This is not just an ordinary thing.
Katika maisha yangu mimi nimeshuhudia kupatwa kwa jua kama mara tatu au mara nne hivi,
In my personal life, I've experienced like 3 or 4 times about lunar and solar eclipse.
pamoja na kupatwa kwa mwezi,
You know, the solar and lunar eclipse.
lakini sijawahi kuona kile nilichokiona tarehe 5.
But I've never saw such kind of sign.
Watu wa Tanzania, watu wa Dodoma, kuna kitu Mungu anataka, kuna kitu Mungu anatupa taarifa mapema.
People of Tanzania, people of Dodoma, there's something God wants. There is something that God given us like an pre-information.
Kama nilivyosema mwanzo, nilipokuwa nimetulia kumuuliza Roho Mtakatifu,
Like I said previously, while I was asking the Holy Spirit,
akaniambia kabla ya mwaka huu kuisha
and he told me like before the end of this year, there's something will happen.
kuna kitu kitatokea. Akasema kutatokea mvua
And he told me there will become a big rainfall,
ambayo itakuwa inaambatana na madhara
which will bring so very negative effect,
ambayo yataharibu maisha ya watu wengi.
which will harm people's lives.
Lakini akaniambia hivi, msiogope, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
And he told me again, never fear. Fear no, my people will live in faith.
Lakini akaniambia ombeni.
And he also told me like you have to pray.
Lakini kitu kingine katika unabii wa Yoeli amezungumzia habari ya mwezi kuwa damu.
And another thing, in this prophecy of Joel, he talked about the sun being in reddish.
Unabii wa Yoeli unataja ishara ya jua na mwezi.
You know, it has the sign of the moon and the sun.
Kwa kuwa tukio la Dodoma lilihusu jua peke yake,
So the sign of the Dodoma only used the sun only.
linatuhusisha sisi juu ya jua tu.
It only teaching us about only the sun.
Hii inaonyesha ishara hiyo ya mwanzo,
And this only talking about the Genesis.
lakini ni mwanzo wa mfululizo wa ishara za mbinguni
But it's the Genesis of everything which is started maybe in heaven, of which will keep happening, maybe in Dodoma, in Tanzania, or Africa, or in East Africa, or the entire earth.
ambazo zitaendelea kutokea. Inawezekana ikawa Dodoma, Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki au duniani kwa ujumla. Na hizo ishara zitakuwa ni alama ya kutupeleka kwenye utimilifu
And all those signs will be taking us to fulfillment of the prophecy of Joel.
wa unabii wa Yoeli. Baada ya kusema haya, nataka tuzungumze tena, tuangalie unabii wa Yoeli
And after saying that, and I want us to look about the prophecy of Joel,
ulivyothibitishwa na mitume kwenye Agano Jipya
how it was being fulfilled by the prophets in New Testament, correlating to the sign of the Dodoma.
kulinganisha na tukio la Dodoma. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2
In the book of Act of Apostle 2,
mstari wa 19 mpaka 20.
verse 19 to verse 20,
Hii inazungumzia wakati Roho Mtakatifu alipomwagwa.
this is talking about when the Holy Spirit was poured out.
Mitume walitumia unabii wa Yoeli
The apostles using this prophecy of Joel
kuthibitisha kwamba walianza kuingia katika siku za mwisho.
to confirm that they had begun to enter to the end times.
Nayo imeandikwa, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu
And it is written, I will show you the wonders in the heaven above
na ishara katika nchi chini,
and the signs of the earth beneath.
jua litageuzwa kuwa giza
The sun shall be turned into darkness and the moon into blood before the coming of the great and awesome day of the Lord.
na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ile kuu iliyo dhahiri ya Bwana. Sasa tunapotaka kuhusianisha
So if you want to see the connection,
kuhusu lile tukio la Dodoma na huu mstari wa Matendo ya Mitume,
the testimony of the Dodoma and this direct confirmation of this book of Acts of Apostles, also the wonders appearing in the Dodoma is the direct confirmation
kwa hiyo ushuhuda wa Dodoma ni uthibitisho wa moja kwa moja wa ajabu katika mbingu juu
of wonders of the heaven above
na ishara katika nchi chini.
and the signs of the earth beneath.
Kwa hiyo ishara hii inaashiria kwamba maneno ya mitume ya kwamba leo sasa tunaishi katika siku za mwisho,
So this sign indicates that the words of the apostles, that today we are living in the end time, and the very words of prophets, of prophecy of Joel
na maneno yale ya mitume na Yoeli bado ni halisi na yanakaribia kutimia kikamilifu.
are still real and are nearing complete fulfilled.
Mfano, ishara hii inaweza kuonekana kama jaji
For example, this sign can be seen as a judge
ambaye yuko katika mahakama
pressing a warning bell saying,
akibonyeza kengele ya onyo akisema saa ya kusikiliza kesi hii imekwisha,
now the clock is running,
ni wakati wa kesi nyingine kuja.
the next case is about to begin.
Kinapotokea kitu kimoja kama ishara,
So when something like a sign happens,
kinatoa alama kwako
it's clicking like a sign to you in your own mind
kwenye akili yako kwamba Mungu yuko kazini
that God is in work to bring something new.
kuleta tukio linalofuata. Kwa hiyo ishara hii iliyotokea Dodoma
So this sign is a sign that is in the Dodoma.
inaweza kuwa inatafsiriwa kama
It can be interpreted like
tafsiri maalumu ya kimahali
as a special local or national warning
au kimataifa, kwa sababu eneo lililotukia ni eneo lenye upeo mdogo
because of its limited scope
ambayo Mungu anataka kutoa alama katika eneo husika.
given by God specifically for a specific place.
Mungu akiendelea kuthibitisha ukweli wa unabii wa Yoeli
God keep emphasizing about the truth of the prophecy of Joel
na kuthibitisha alichokiandika Mtume Luka,
and what is written in Saint Luke,
na ni kwamba anaandaa jamii,
and now is preparing society, preparing the church
anaandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo.
about the second coming of Christ.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, popote ulipo, endelea kutufuatilia.
The soul people of God, wherever you are, keep following us.
Jambo hili la muhimu sana ambalo Mungu amelionyesha Dodoma kama alama kwa ajili ya dunia nzima,
This is the very important thing that the Lord has revealed into the Dodoma as a sign for the entire nation, for the entire world, and for you to be prepared.
na wewe upate kujiandaa. Mungu akubariki popote ulipo,
May the Lord bless you wherever you are.
endelea kutufuatilia, lakini endelea kuwashirikisha watu somo hili muhimu
Keep following us and keep spreading the news about this message that is coming at the right time, by the right intention, by the right time of God.
ambalo linakuja kwa wakati sahihi, kwa kusudi sahihi, kwa mpango wa Mungu. Mungu akubariki sana.
May the God bless you and remain blessed.
Baki umebarikiwa. Amen.
Amen.